Pewe sifa. Yaani mimi nimechoka, labda nimekuja sasa hapo namuomba Mungu kwa mahitaji ya biashara yangu. Haleluya. Naomba haya maombi haya. Sasa Mungu, mbona sioni wateja? Mbona sasa biashara yangu haiendi? Mungu, sasa mbona sikuoni kwenye hii huduma? Hayo ni maombi ya kumwendea Mungu ulipotindikiwa. Yaani unamlaumu alafu unamkaripia alafu unamlazimisha. Yaani umekosa point. Kwa sababu gani? Moyo umeshatindikiwa. Ngoja nikwambie maombi ya kuomba. Pale anaposema niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Yawezekana yupo mtu mchana wa leo amekata tamaa, anaona jaribu lake ni kubwa. Kwa Mungu hakuna jaribu kubwa. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Lakini nikwambie, Yona akiwa ndani ya tumbo la samaki, kuna maombi alimpelekea Mungu. Mungu naye akasikia, akajua huu moyo umeamua kunicha, huu moyo umeamua kunielekea, ngoja sasa nimuandae samaki ili amtoe huyo mtu, akitoka atanitumikia katika roho na kweli. Hebu tusome Zaburi 130 mstari wa pili. Zaburi 130 mstari wa pili.
Amen. Neno la Bwana linasema kutoka Zaburi 130 mstari wa pili. Bwana, uisikie sauti yangu, masikio yako na isikilize sauti ya dua zangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapotindikiwa, unapoona huwezi, kuna maombi ya kumwendea Mungu, ya kumbembeleza Mungu. Kuna maombi Biblia inasema ni dua. Huwezi kumwomba Mungu dua ukafika kumwambia mbona wateja sioni, mbona uliniahidi, mbona ulifanya hivi. Mungu ananyamaza tena, anakasirika, anaona yaya maombi ni kelele kwangu. Mtu ambaye umekwama kwa sababu zako mwenyewe. Maana ukiwa na haki Mungu hawezi kukuacha. Yesu asifiwe. Mazingira yatakuchakaza, lakini kwake unahuika. Utu wa nje utachoka, lakini wa ndani unahuika. Unaendelea kufanya upya kwa sababu wewe ni mtakatifu wa Mungu na Mungu hawezi kukuacha ukachakaa. Yesu asifiwe. Kinachotufelisha ni kuwahi kuwaza mabaya kwa Mungu. Umekata tamaa na tayari unaanza kuwaza Mungu amenisahau, yaani Mungu ameniacha, tena mimi Mungu nimemtumikia. Umemtumikia wapi wewe? Bwana Yesu asifiwe. Umemtumikia kwa kuja ibadani Jumapili tena saa 5 huenda unakuja kama mimi, na saa 6 una haraka, unawaza mhubiri amechelewa, una madili yako. Yesu asifiwe. Hebu mwazimishe Mungu, angalia madili yasiwe madirisha. Haleluya. Hebu muheshimu Mungu katika mazingira ulionayo na uone ukuu wa Mungu kwako utakavyokuja kwa haraka. Acha habari za kumlazimisha Mungu. Mungu yeye anajua wapi umeferi, wapi umeshindwa na wapi umechoka. Akuhuisheje sasa pale atakapoona moyo wako umemwazimisha yeye. Yesu asifiwe. Mungu hawezi, tuache kusema sema mabaya. Kuna mahali Daudi alifika akaanza kuwaza, kumbe akaona yeye ndiyo tatizo. Tusome kidogo, sio shida sana. Hebu tusome Zaburi 66. 66:18 tusome.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Zaburi 66 mstari wa 18, neno la Bwana linasema, kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia.
Endelea.
Hakika Mungu amesikia, ameisikiliza sauti ya maombi yangu. Na ahimidiwe Mungu asiyekataa maombi yangu wala kuniondolea fadhili zake.
Endelea. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe. Mungu ni mwenye huruma, ni mwenye fadhili. Daudi alipoona kushindwa, alianza kumwazia Mungu vibaya. Alianza kumwazia Mungu kwa upumbavu.
Ashukuriwe Mungu aliyegeuza moyo wake akaanza kumwazia Mungu mema. Ndipo akaona ya kwamba ningeendelea kukaa katika hali ya kukata tamaa, ya kuona ni imeshindikana, hizi fadhili zisingenifuata tena. Yesu asifiwe. Ni mtu aliyeziona fadhili, yani zipo zaidi ya mara 300 fadhili za Bwana juu ya maisha ya Daudi. Lakini ni katika hali ya kumtukuza Mungu aliona kila alipokuwa anaachwa na Mungu ni yeye ndo mkosaji. Lakini mwenzangu, kila unapopita mazingira fulani unaona Mungu ndo kakukosea wewe. Sio kwamba wewe umemkosea Mungu. Hapana. Rudi jipeleleze. Unapopita kwenye changamoto yoyote, hebu rudi muulize Mungu, kwa nini mimi Baba? Halafu katika hali ile usikate tamaa, usivunjike moyo. Kuvunjika moyo ni kumpa adui nafasi. Kuchoka ni hali ya kuona kwamba Mungu wetu ameshindwa kutusaidia. Unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Maana Mungu hapendi moyo wa mwanadamu uteseke hata kwa kidogo. Yeye hapendi. Yeye anatuwazia mema. Tunapoona tumeyakosa mema, ni Biblia inapotuambia kwamba maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu, naye ameficha uso wake msiuone, na mema hayafiki kwetu. Sasa mazingira magumu yaweza kuwa dhambi. Ngoja nikwambie, unajua dhambi ni laana. Amina. Amen. Punga mkono kama unaelewa kwamba dhambi ni laana. Kuna mazingira unapita leo, umezaliwa ukayakuta, wala huyajui walioyatengeneza, lakini kwa sababu ile laana unaipitia, unaendelea kuishi kwayo. Kwa sababu gani? Ni laana na ni dhambi. Wasingefanya dhambi wale waliokutangulia, wewe ungekutana na baraka tu, ungekuwa kama wajukuu wa Yakobo, yani kuogelea mema. Wajukuu wa Ibrahimu wanaogelea mema, lakini kwa sababu wazazi walikuuza, ukatawaliwa na miungu, ziko tabia zinaendelea kutembea na wewe. Sasa hayupo Roho wa Mungu ndani yako wa kukusaidia ujiulize, kwa nini hii nilikuta naiona? Huenda na kwenye kizazi chako umeshapata mtoto na mjukuu kama mimi, unaona na Jafe anayo, labda na Edina anayo, halafu nimekomaa tu kumlilia Mungu. Hapana, kuna sehemu nirudi niulize, kwa nini hii hali ipo kwenye uzao wangu? Iko dhambi ilipita huko, sasa ile laana unaitembelea, mwana wa Mungu. Na ile laana ukikubali kuchoka sasa, ukapokea moyo wa kukata tamaa, mwana wa Mungu, unaendelea kuhatarisha na kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu lilipotuambia kwamba imetupasa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa, iko hivi: kwenye kuomba kuna mafanikio, kwenye kuomba kuna kutafuta moyo wa Mungu, kwenye kuomba kuna kuzitikisa mbingu. Yule mwanamke anayeandikwa kwenye kitabu cha Luka, ukiendelea kusoma huko kwako utaona aliona ya kwamba nimwendee kila wakati, huenda atanipatia haki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kuenda yule mtu, Biblia inasema alikuwa hamjui hata Mungu. Kama unavyomjua Mungu, ukimwendea yeye lazima afungue zaidi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye alikuwa hata hamchi Mungu, akaona ni kero kuijiwa na mjane kila wakati, anataka haki yake. Tena akasema ingawa simchi Mungu, lakini huyu mwanamke nitamgawia haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikiwa yule kazi zalimu aliweza kumbariki yule mwanamke, je, Mungu kwako si ni zaidi? Kwa sababu unaye Yesu, unaweza kumwambia shida zako. Lakini mazingira yanakuonyesha kwamba ni ukubwa wa tatizo. Tatizo lako halijawa kubwa, nimekataa. Hujawahi kuingia kwenye tundu la moto, hujawahi kudumbukia hata kwenye kisima, hata bwawani hujakaribia, hujawahi kukutana na simba wenye njaa. Shida yako haijawahi kufikia ukubwa hivi. Hujawahi, mwana wa Mungu, Hujawahi kukaa kaburini kama Lazaro. Lakini Yesu angekubaliana na ile roho ya dada zake ya kwamba ananuka, Lazaro asingefufuka mle. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sasa mchana wa leo naomba usimame katika hali ya kumuinua Yesu tena kwa upya. Mazingira yasikutishe, hali ya hewa isikuogopeshe, hatua zako zisipungue. Hebu simama na Yesu umwambie niko hapa tena, natubu, kama alivyofanya Yona. Yona alikosea, akajua kwamba lakini nikimlilia humu tumboni mwa samaki anaweza akafanya njia. Haleluya. Anaweza nikasimama tena. Haleluya. Sasa hali ya kuchoka ni roho ya shetani. Huenda unachoshwa na hali ya mizimu ile unayotembelea. Huenda unachoshwa na roho za uchawi zinazokufuata ili tu ukate tamaa na baraka zako achukue mwingine. Naomba usimame kwa miguu yako. Karibu baba.